Oya. Tumeupiga mwingi mjomba.
So poa mjomba.
Kama majambazi kweli mwana.
Nasikia dada analalamika.
Eti oh, nafa. Jamani nafa nyiwe kina nani? Nafa. Hati tunayo na tunatamba nayo. Huyo Mabuza Tunu watatapatapa sasa hivi hawana la kufanya mbwa wale.
Anajua mwenyewe shauri yake.
Na yule mpango wake ushakufa tu. Oa.
Yewe mjomba hiyo.
Yenyewe. Sasa sikia. Hii hati nenda kaihifadhi sehemu moja tulivu.
Au sio?
Umakini uwe mkubwa sana.
Haina shida mjomba, haina shida.
Yaani wao watatapatapa, sisi hati tunayo na tunatamba nayo. Sawa. Habari ya kuuza nyumba imeisha.
Hiyo imeisha mjomba. Yaani hapo mjomba.
Tunze mwanangu, itunze.
Mjomba bora hata umekuja yani. Baba mimi nakukubariki sana mjomba wangu kwenye show kama hizi hapa hizi mjomba. Unakuwa uchekeshi.
Mimi nikaishi na ngedele kule. Wanatuchukuliaje? Yaani mimi nikaishi na ngedele wauze nyumba wapi?
Yes ndo hapo. Alafu usitoshe kaka Mabuza na mjengo wake kule.
Alafu nina kijacho pamba.
And I don't know believe him. Ukimpigia simu ashiki.
Hivi kazi zengwa, unajifanya ndio una akili sana eh? Wewe ndio kunizunguka mimi. Wewe ndio kunifanya yote hayo. Hmm? Sikuamini kama wewe unaweza kunifanyia mambo kama haya.
Hivi
Sasa nisikilize kwanza nimalize kuongea. Nakwambiaje hiyo hati utarudisha kwa sababu hakuna mtu mwingine anayejua siri zaidi ya kwako wewe na mimi. Nakupa masaa hayo mawili, hati iwe imerudi. Na tusijuane. Sijui unanielewa? Na usiporudisha hiyo hati, namwambia kakaangu. Nadhani unamjua vizuri kakaangu, atakuja kung'oa hicho kichwa.
sasa nisikilize tu sawa.
Nakwambia atakuja kung'oa hicho kichwa.
Mimi sio mpumbavu wa kukusubiri mpaka hapa.
Niache! Niache!
Sasa nakuachaje? Kwa hiyo umeamua uchukue hiyo hati ukauze nyumba peke yako. Wewe Tunwe. Njoo basi.
Shangazi, vipi mazingira ya huku umeonaje lakini?
Mazingira ya huku ni mazuri, yanavutia sana, nimeyapenda.
Au sio? Takiwa sasa mjomba siku moja moja awe anakutembeza hata mitaa shambani shambani huko, uangalie mandhari, ucheki hata wanyama kidogo.
Ni kweli inabidi nimpeleke kule milimani.
Yaani kule milimani tulipotoka ile siku,
Sasa tunapanda hadi juu kabisa ukawaona na ngedere.
Afanya hivyo mjomba wangu, jitahidi.
sijai kuwaona, lakini sasa mimi naogopa.
Ndo mazoezi hayo, ndo ukubwa huo, lazima ufanye mazoezi ili hata ukifika muda wa kujifungua mambo yamepe. Yani wale ngedere ulishai kuona live?
Hivi we mdada, unajikuta nani? Yaani kila ukiamka asubuhi, we kazi yako ni kukaa kwanza kujilemba, sijui kufanyaje fanya, sijui kuchati. Hivi wewe unashindwa kujiongeza kusema nikachukue vyombo nioshe au nipike? Sasa nimekuletea hivi vyombo. Uoshe na ukimaliza upike. Sijui umenielewa?
Kwani anti jamani, kwani hivi vitu si vinaongeleka tu jamani? Wewe ungekuja tukisema niambie anti osha vyombo au pika. Anti mimi nilikuwa naomba unisaidie tu kuosha vyombo, mimi naenda kupika. Mbona kupika hakuna shida? Kupika mimi napika wala hata sina tatizo.
Wewe siku ngapi umekuja hapa? Kila kitu nafanya mwenyewe, sijui vyombo pamoja na kupika nafanya mwenyewe. Ushawahi kufanya nini zaidi ya kujilemba wewe?
Au ndo kimimba mimba chako hicho kinakupelekesha usifanye kazi zingine? Sasa sikiliza nikwambie, huyo mwanamume wako kama alikuleta hapa hajakwambia kuwa mazingira hapa yapo vipi, huyo mwenyewe hana hata nyumba kwa kwao. Sijui umenielewa? Mmekuja moja kwa moja hapa. Kwa cha kufanya inabidi ufuate sheria za hapa nyumbani. Sijui umenielewa?
Lakini sasa hapa ni ugenini, siwezi kufika tu nikakurupuka nikaanza kuchukua sijui vyombo kuosha, sijui vinapatikana wapi, sijui jikoni ni wapi, sijui chooni ni wapi, naingia ingia. Lazima wapewe ustaarabu ujue unafanya nini anti, lakini mbona hivyo?
Hapa sio kwenu. Kama ungekuwa unataka maisha ya mjini ungeendelea kukaa huko kwenu. Lakini ulivyokuwa malaya umebebeshwa mimba umekuja kijijini.
Nimekaa kimya hapa na kujibu kiustaarabu na niona mimi kaa choko sijui. Yaani nimekaa na kusikia tu unaongea ongea oh vyombo sijui nini. Hivi umenigeuza mimi humu ndani ya usigeli. Hicho hakijanileta hapa. Haya masuala ya vyombo sijui utaratibu sijui nini. Hizo sio shida zangu. Hivyo ni vitu vyenu nitakiwa mvifanye. Mimi sikuja kwa ajili ya hilo, niko na mishe zangu hapa, nina kitu changu kilichonileta. Kwa hiyo haya yanihusu.
Kwa hiyo inabidi uzoee na hii hali ya kijijini. Sasa hivi ni vyombo tu na kupika tu. Nakwambiaje hivyo vingine mnafuata. Na mpunga ataenda kung'olea huko shamba. Sijui umenielewa?
Lakini hiyo mimba sio ugonjwa, ni starehe zangu mwenyewe.
Eti unaona unalinga una bwana hapa kijijini, umekuja unatamba mwenyewe. Eti nina bwana, nimekuja kijijini, kimimba unakibebelea. Hii nilikuwa na siku ya kwanza ulipokuja. Hii unakibebelea, wewe ndio wa kwanza kubeba hiyo mimba. Wewe dada jishikilie, unijui vizuri. Hapa ni nyumbani kwetu. Sijui umenielewa? Acha umalaya mtoto mdogo, na hilo ni funzo. Na ujue siku yoyote unaweza kaachika. Na hii nyumba tutaiuza, sisi tutaenda kulala kwenye banda la kuku mwenzangu. Acha dharau, vitu vingine angaliaga mjinga wewe.
Mwanaume ananifanyia hivi. Nikanitoa kijijini kuleta huko meneja niteseke. Mambo yenyewe ndo kama hivi. Mimi nanyanyasika.
Mapenzi vipi?
Yaani afadhali hata wewe mwanaume umerudi. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Hivi wewe mwanaume, wewe shangazi yako hakunifanyia mimi hivi? Eh? Shangazi yako kunitolea maneno machafu mimi kunitukania hadi wazazi wangu. Ananitukana mimi kisa kuosha vyombo. Kweli inakuingia akilini? Ananyanyasa kisa hii nyumba, nyumba yenyewe kama banda la choo. Ndo ananitesa mimi. Maisha gani haya? Mimi nimechoka, siwezi, nimechoka.
Unajua shangazi yangu huyu ana roho mbaya sana. Yaani toka mdogo hivi ana roho mbaya, ana gubu. Yaani ana roho mbaya kama mchawi. Mimi nakuomba tu uwe mvumilivu kwa huu muda mchache utakaokaa hapa, kwa sababu hapa hatukai muda mrefu. Tunaondoka tunaenda kukaa sehemu nyingine. Sawa?
Mimi naomba uongee naye. Sitaki hili swali lijitokeze tena. Yaani ikija kujirudia, mimi siwezi kuendelea kubaki hapa. Yaani nitashindwa kabisa kuvumilia haya mateso. Na umwambie ajue hali yangu mimi, sio kufanya vitu kama hivyo. Kwani mimi nikipumzika kufanya hizo kazi kuna shida gani? Atavunjika mikono, eh? Mbona siku zote yupo na anaishi tu. Mimi nimechoka, ise ongea naye. Yaani likija kujitokeza swala kama hili tena, mimi hapa hutoniona wala sitoka kumsikiliza mtu yeyote. Wewe mwenyewe sitakuwa na muda kukusikiliza kabisa. Mimi nitaondoka kwenye hii nyumba, niende ninapopajua. Ni bora nikafie kwa wazazi wangu, lakini sio huku.
Nisikilize mimi. Yaani hapa mtu wa kumsikiliza ni mimi, au wengine achana nao, au wengine watakupoteza tu kwenye reli. Wewe hapa nisikilize mimi, kwa sababu mimi ndo ninayejua maumivu yako. Yaani ukiumia wewe sawa sawa kama nimeumia mimi, yaani mimi mwenyewe inaniuma, sema nitafanya nini? Tuvumilie tu kwa huu muda mdogo uliobaki. Tunaondoka, tunaenda kukaa sehemu nzuri na tutajibinafasi safi kabisa. Sawa my sweet.
Ndio umwambie wewe anatumia ustaarabu. Sio anatoka huko alipotoka anakuja anarusha vyombo. Eti osha vyombo ukimaliza kapike, yani anakuwa ananipelekesha kanigeuza kama mimi mfanyakazi. Mimi siwezi maisha kupelekeshana. Aje niambie kiustaarabu, bwana shangazi nisaidie kuosha vyombo 1 2 3. Mimi mgeni humo ndani. Anataka niingie jikoni, niende chooni, sijui nifanye hivi. Kwa watu hapa itabidi anielekeze, bwana shangazi nisaidie kuosha vyombo hapa tuna deki. Hivyo mimi mbona nitafanya tu, lakini sio kunipelekesha.
Muda mwingine unajiongeza, unaacha gubu. Muda mwingine wewe mwenyewe gubu lako hilo ndio linaleteleza haya yote.
Kwa Kwani tu kwa umenifahamu mimi nilikuwa hivi? Si ni hii hali tu nilionao ndio inanifanya hivi niwe hivi nilivyo mpaka unaona mimi nashindwa hata kuosha hivyo vyombo. Yeye anashindwa kunichukulia na hali yangu nilionayo.
Sawa, mimi nitaongea naye. Hatojitokeza tena haya. Sawa? Hebu tuende ndani.
Ndio umwambie sasa.
Kazezengwa! Kazezengwa!
Eh. Tunu.
Na maana muda wote wao mimi naita wewe upo hapa tu. Shika simu yako.
Lakini Tunu, kwa nini wewe una jaziba kila muda?
Nimekuletea simu yako.
Pale hatujakaa, hatujazungumza.
Shika simu yako. Hii simu sio sababu ya kunifuata mimi. Nimekwambia shika simu yako. Shika simu yako.
Tunu, please. Nisikilize. Sawa mama.
Niachie.
Please basi naomba nisikilize Tunu.
Niachie bwana.
Ah, kwani unakuwa na hasira wewe?
Ah.
Eh? Mambo mengine tunatakiwa tukae, tupange, tujue tunafanyaje. Wewe unakasirika tu kila muda. Tutajenga vipi sasa maisha?
Niachie bwana. Shika simu yako. Shika simu yako. Na nilikupa masaa haya mawili. Na wewe hujayakamilisha. Sasa kilichobaki naenda kumwambia kaka natakaye malizana naye. Sijui umenielewa?
Sasa unamwambia kaka yako ili wae.
Tusijuane kuanzia leo.
Sasa unaenda kumwambia nini huyo kaka?
Weka Zezengwa.
Eh.
Hivi Kazezengwa kunikia mimi madawa kwenye kinywaji wewe?
Ana, naomba tusivunjane heshima. Tena naomba tusivunjane heshima. Mimi wakukuwekea madawa ya kulevya wewe? Nataka nini kwenye mwili wako? Nisikilize. Sina muda wa kupoteza hapa. Au unanitaka?
Kazezengwa, mimi nikutaki wewe? Kwa kipi ulicho nacho wewe? Kwa jipya gani ulilonalo wewe Kazezengwa eh? Au unanichukuliaje? Unanichukulia chikeni mayai, si ndio eh?
Wewe unanitaka?
Eh? Nikutake kwa kipi?
Wewe unanitaka?
Eh? Una bahati siku ile sikuona utofauti kwenye mwili wangu, lakini ningekuta kuna utofauti ungenijua mimi ni nani Kazezengwa.
Tazame wewe. Unanionaje?
Nikuone nini wewe?
Eh? Mimi wewe wa kufanana na wewe, mimi wa kutoka na wewe. Una akili timamu? Mimi siwezi kutoka na karagosi kama wewe, alafu unanipotezea muda wangu hapa. Wewe sema ulikuwa na malengo yako. Mimi ndio maana nikampigia mume wako, sijui boyfriend wako, sijui mpenzi wako, aje akuchukue pale kenge wewe.
Yaani niwe na malengo na wewe, mtu mwenyewe ueleweki nyuma mbele, sura hiyo.
Achana na mimi wewe.
Aha. Za saizi?
Salama kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Ah, samahani kidogo. Wewe ni mgeni hapa, maana sijawahi kukuona.
Mimi ni mke wa Kipunda, nimekuja naye.
Oh, Kipunda huyu mjomba wangu mimi?
Ndio.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ah, wow. Ah, mimi nilikuwa sina taarifa na ujio wenu.
Si tupo.
Kweli eh? Ah, sasa hao wengine wapo ndani?
Wapo.
Na yeye Kipunda.
Yeye nahisi ametoka.
Ah. Basi karibu sana.